Tunaenda kwa CHPs kwa sababu tunajua hawa watu wetu wako kwa communities na wengi wamefichwa kwa communities. Kwa hivyo CHPs watakuwa pia sensitized in the afternoon, ndio tuweze kuwa pia tunaweza pata hawa watu wetu mahali wako, kwa sababu tunajua ugonjwa ambao tunasema kuna dhana potovu ni kuwa hata wengine wajitokezi kwa mahospitali, na labda wengine hata wakipata wako na huu ugonjwa wanatokea tu kuchukua dawa na wanakaa kwa kujificha. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa.
The worrying gap to us is the treatment gap, which stands at about 80% in Kenya. That means out of 10 people with epilepsy, only 2 are able to access healthcare facilities, and the other 8 go to be prayed for by pastors and to go to witch doctors and all that. And the other gap is the knowledge gap, public education. People do not know that epilepsy is like any other condition and can be managed and treated, and people can regain meaningful life.
Wanaona hawa wagonjwa ni kama waliojazwa na mapepo, wanawapeleka badala ya kuwaleta hospitali, wanawapeleka kwa maombi na kwa waganga. So kupitia kwa Kawe nadhani tutaweza kufikia wagonjwa wengi kuweza kupata huduma ambazo wanastahili. Kuna huduma mingi ambazo huwa tunaweza kuwasaidia na pia kuwezesha community kuweza kujua cha kufanya, kwa sababu mara nyingi unapata magonjwa kama haya yanatendeka wakati mgonjwa yuko pale katika kijiji. Sasa akiwa kijijini unapata kwamba wale ma caretakers ama wale ma relatives wenye wako na yeye hawajui cha kufanya.